E bwana, mambo vipi? Hope uko fine by the way. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe pia alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Mwanaume mmoja aliyekimbia Marekani baada ya kudaiwa kumuua mpenzi wake ametoroka kutoka kituo cha polisi cha Kenya alikokuwa akishikiliwa bila mtu yeyote kumzuia. Kelvin Kagethe mwenye umri wa miaka 41 alikamatwa wiki iliyopita akitoka katika klabu moja katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, baada ya msako wa miezi kadhaa. Mahakama ilikuwa imemruhusu kuzuiliwa kwake kwa siku 30 akingojea uwezekano wa kurejeshwa Marekani. Mamlaka zinasema kuwa baada ya BW Kagethe kumuua mpenzi wake Oktoba mwaka jana, aliuacha mwili wake kwenye gari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Boston Logan, kisha akapanda ndege kuelekea Kenya kwenye nchi yake ya asili. Polisi wamewashangaza Wakenya kwa kufichua kwamba BW Kagethe alifanikiwa kutoka katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Kulingana na taarifa ya polisi, BW Kagethe aliondoka wakati wa mkutano katika chumba cha binafsi na mwanaume aliyefika kituo hicho akisema ni wakili wake. Baada ya muda mfupi, mfungwa alitoroka na kukimbia na kumwacha wakili. Wakati huo maafisa wote walikuwa wakihudhuria mkutano wa tofauti ambao ulikuwa umeitishwa na mkuu wa kituo hicho. Shahidi mmoja anayefanya kazi karibu na kituo hicho aliambia BBC kwamba polisi walimfuata BW Kagethe ambaye alikuwa amevalia koti jeusi. Tulidhani alikuwa anafukuzwa kwa ajili ya kuvuka barabara bila kuwa mwangalifu. Watu walitazama tu akikimbia, shahidi huyo alisema hayo. Kama tungejua nini anatafutwa tungesaidia kumkamata. Polisi wanasema walishindwa kumkamata BW Kagethe, kwa sasa hajulikani alipo. Maafisa wanne wa polisi waliokuwa kazini na mtu aliyekutana na BW Kagethe wamekamatwa na kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei aliambia vyombo vya habari eneo hilo. Gazeti la kibinafsi la Star limenukuu BW Bungei akisema kuwa kufeli huko kwa maafisa wa usalama ni aibu kwa polisi wa Kenya ambao wameanzisha msako mpya wa kumtafuta BW Kagethe. Maafisa katika kituo hicho wanazuia watu kuingia kituoni wakihofia habari zaidi zinaweza kuvuja kwa umma. Familia ya mpenzi BW Kagethe, Margaret Mbitu, iliambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba alikuwa akipanga kusitisha uhusiano wao kabla ya kudaiwa kumuua. Mbitu alionekana kwa mara ya mwisho akiwa hai akitoka kazini jioni tarehe 30 Oktoba mwaka jana. Alipotiwa kutoweka siku hiyo na mwili wake uligunduliwa siku mbili baadaye. Mamlaka zinaamini kuwa BW Kagethe aliondoka Marekani kati ya kutoweka kwa Mbitu na kupatikana kwa mwili wake. Walimuhusisha BW Kagethe na mauaji hayo baada ya video za usalama kumnasa akitoka kwenye maegesho ya uwanja wa ndege ambapo mwili wa Mbitu ulipatikana baadaye. Alipanda ndege asubuhi baada ya Mbitu kutoweka. Mahakama ya Kenya ilipaswa kutoa uamuzi Ijumaa ikiwa BW Kagethe anashtakiwa nchini Kenya au arejeshwe nyumbani ili kujibu mashtaka ya mauaji ya daraja la kwanza nchini Marekani baada ya kudai kuwa aliukana uraia wake wa Marekani mwaka jana. Hayo ndo yaliyojili. Kwa hiyo kwa taarifa nyingine zaidi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele ili kupata taarifa zote muhimu. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu.